Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nilikujuza juu ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump kuweza kufanya mazungumzo yao kwa njia ya simu, mazungumzo ambayo yalichukua takriban masaa mawili. Na rais wa Marekani Donald Trump amejitwisha jukumu la upatanishi katika dhamira ya kuvimaliza vita vya miaka mitatu kati ya Urusi na Ukraine. Na nikwambie viongozi hao wawili walikubaliana hayo kwenye mazungumzo ya zaidi ya saa mbili. Lakini Putin hakuunga mkono usitishwaji kamili wa mapigano kwa kipindi cha siku 30, hatua inayopendekezwa na Marekani. Ikulu ya White House imeeleza hiyo kuwa hatua ya kwanza kuelekea amani na inatumai itajumuisha usitishwaji wa mashambulizi katika Bahari Nyeusi na hatimaye kufikisha mwisho wa mapigano. Hakukuwa na ishara kwamba Putin amerudi nyuma katika masharti yake ya awali ambayo yanapingwa vikali na Ukraine ili kusitisha vita hivyo. Urusi inaitaka Ukraine irudi nyuma katika azma yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, ipunguze pakubwa idadi ya wanajeshi wake na ilundike lugha ya Kirusi na utamaduni ili nchi hiyo iendelee kuwa chini ya kivuli cha Urusi miongoni mwa mambo mengine. Ikulu ya Kremlin inasema kwamba wakati wa mazungumzo hayo na Trump, Putin amesisitiza tena matakwa yake ya usitishwaji wa misaada ya kigeni ya kijeshi na kiintelijensia kwa Ukraine. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anaunga mkono pendekezo la usitishwaji mashambulizi katika miundombinu ya nishati ambayo pia imekubaliwa na Urusi, ila kwanza anataka taarifa zaidi kutoka Washington. Akizungumza baada ya mazungumzo hayo ya Putin na Trump, Zelensky amesema kwamba nia ya Putin ni kuidhoofisha Ukraine na kwamba hayuko tayari kusitisha vita hivyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amezikaribisha hatua zilizopigwa na Rais Trump kuelekea usitishwaji mapigano kufuatia simu yake na Putin. Starmer lakini amesisitiza kuwa mazungumzo ni sharti yaelekee katika haki na amani ya kudumu kwa Ukraine. Baada ya mazungumzo hayo ya viongozi wa Marekani na Urusi, kulisikika milipuko na ving'ora kulia katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, hii ikiashiria mashambulizi ya jeshi la Ukraine yamefika kwenye eneo hilo. Mamlaka mjini humo ziliwataka raia kujificha zikihofia mashambulizi ya angani ya Urusi. Rais Zelensky amesema kuwa vikosi vya Ukraine vitaendelea kupigana katika eneo la Kursk nchini Urusi kufuatia siku kadhaa za majeshi ya Urusi kusonga ndani katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, matokeo ya mazungumzo ya simu ya Jumanne kati ya Rais Vladimir Putin wa Urusi na Rais Donald Trump wa Marekani yamezidi matarajio ya watu wenye mashaka. Nikolai Petro, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Rhode Island, anasema, ningependa kwamba mengi yamefikiwa kuliko vile wabishi walivyotarajia, lakini chini ya matarajio ya watu wenye matumaini, kauli isiyoeleweka kutoka ikulu ya Marekani kuhusu mzozo unaomalizika kwa amani ya kudumu inaweza kuonekana kama kukubalika kwa njia isiyo ya moja kwa moja ya msisitizo wa Urusi wa kushughulikia sababu kuu za mzozo huo. Kwa kubadilishana na hii na kwa matumaini ya uhusiano bora, Urusi iko tayari na mashambulio yake ya miundombinu. Profesa ambaye ni mtaalamu wa masuala yanayohusiana na Urusi na Ukraine alifafanua. Na nikwambie, Washington inatarajia serikali ya Kiev kuunga mkono makubaliano yaliyofikiwa wakati wa mazungumzo ya hivi karibuni ya simu kati ya marais wa Urusi na Marekani, Vladimir Putin na Donald Trump. Mjumbe maalum wa rais wa Amerika Steven Witkoff anasema kupitia Fox News katika mahojiano, nilikuwa na mikutano miwili na Rais Putin. Ya kwanza ilikuwa ya mahali fulani karibu na saa 3:30 hivi na ya pili ilikuwa karibu na saa 4. Yote yalikuwa ya kulazimisha. Nilifikiri tulifanikiwa kidogo, na katika mkutano wa pili kwa kweli tulipunguza masuala kwa hakika kutoka kwa mtazamo wa Kirusi. Mara moja tulikuwa katika majadiliano juu ya njia zinazoonekana za punje punje za kusonga mbele kuelekea kusitishwa kwa mapigano ambayo yanasikika leo kwa miundombinu ya nishati kutoka pande zote mbili, jambo ambalo wamekuwa wakijaribu kuweka pamoja kwa muda mrefu. Na pili, kile ambacho watu wanakitaja kwa mazungumzo kama Bahari Nyeusi, kipengele cha baharini cha usitishaji vita, nadhani zote mbili hizo sasa zimekubaliwa na Warusi. Nina matumaini kwamba wa Ukraine watakubaliana nayo. Witkoff aliongeza kuwa pande hizo zina maelezo kadhaa ya kufanyia kazi, lakini hiyo itaanza Jumapili huko Jeddah. Na zaidi ya hayo, tutahamia kwenye usitishaji kamili wa mapigano, na tulikuwa na mazungumzo mazuri sana leo juu ya viungo vya kufanikisha hilo. Kwa hiyo yote kwa yote, matokeo chanya, alisema bila kutoa maelezo yoyote ya mazungumzo hayo. Vile vile, mzozo wa Ukraine huenda ukasababisha vita vya tatu vya dunia iwapo vitaruhusiwa kuendelea. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwenye mahojiano na Fox News, tunataka kumaliza mzozo huu. Tazama, Tunafanya hivi, hakuna Wamarekani wanaohusika. Kunaweza kuwa ikiwa utaishia kwenye vita vya tatu vya dunia juu ya hili ambalo ni la kipuuzi sana, lakini unajua mambo ya ajabu hutokea, kiongozi huyo wa Marekani alisema. Putin na Trump hapo awali walifanya mazungumzo ambapo walijadili suala la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Ukraine, masharti ya kuzuia kuongezeka na masuala kadhaa ya kimataifa. Rais wa Urusi aliunga mkono pendekezo la kiongozi wa Marekani kwamba Urusi na Ukraine zijiepushe na mashambulizi kwenye vituo vya nishati. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi Maria Zakharova anasema utawala uliopita wa Marekani ulisaliti, kudanganya na kuharibu Ukraine. Ningependa kusema kwamba wao watu wa Ukraine na jimbo la Ukraine walisalitiwa na watu huko Washington, na jinsi walivyosalitiwa na Washington na rais wa zamani wa Marekani Joe Biden na waziri mdogo wa zamani wa mambo ya kisiasa wa Marekani Victoria Nuland na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na wengine waliangamizwa. Hawakuwahi kutambuliwa. Kwa maneno yake, Ukraine ilikuwa demokrasia inayoibuka iliyokumbwa na rushwa, ufisadi na utaifa. Anasema na jinsi utawala uliopita wa Marekani ulivyotumia hisia hizo na kuwahadaa wa Ukraine ni ukatili zaidi, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump anasema alikuwa na mazungumzo mazuri na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumanne. Nadhani tulikuwa na simu nzuri, ilichukua karibu masaa mawili. Tulizungumza juu ya mambo mengi na kuelekea kupata amani, Trump aliambia Fox News. Urusi ina faida kama unavyojua, wamewazingira wanajeshi wapatao 2500 wa Ukraine. Putin na Trump hapo awali walifanya mazungumzo ya kina. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anaongoza njia kuelekea amani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema akitoa maoni yake kuhusu mazungumzo ya hivi punde ya simu kati ya Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Kupitia mtandao wa X ameandika, kwa mara nyingine tena Trump anaongoza njia kuelekea amani, Rubio aliandika. Vile vile, Volodymyr Zelensky amewaambia waandishi wa habari kwamba anatumai kupata maelezo zaidi kuhusu mazungumzo ya hivi majuzi ya simu kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin kutoka kwa kiongozi huyo wa Marekani. Anasema, natarajia kufanya mazungumzo na Trump ili kuweza au tuweze kuelewa maelezo, Zelensky alinukuliwa akisema na tovuti ya habari ya Ukraine. Baada ya kujifunza maelezo kutoka upande wa Marekani, tutatayarisha na kutangaza majibu yetu kwa pendekezo la kusitisha mapigano ya miundombinu ya nishati na timu itakuwa tayari kwa mazungumzo ya kiufundi. Zelensky alidai kuwa serikali ya Kiev daima imeunga mkono wazo kwamba maeneo ya miundombinu ya nguvu haipaswi kulengwa. Wakati huo huo, wanajeshi wa Kiev wamekuwa wakifanya mashambulizi mengi kwenye vituo vya nishati, ikiwa ni pamoja na kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia kuanzia miezi ya kwanza ya vita. Putin na Trump hapo awali walifanya mazungumzo ambapo walijadili suala la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Ukraine, masharti ya kuzuia kuongezeka na masuala kadhaa ya kimataifa. Rais wa Urusi aliunga mkono pendekezo la kiongozi wa Marekani kwamba Urusi na Ukraine zijiepushe na mashambulizi kwenye vituo vya nishati. Vile vile, kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha miaka mitatu, Urusi na Marekani zimeweza kufikia hali ya kushuka kwa uchumi nchini Ukraine ambayo inaweza kuonekana kama mafanikio ya ajabu. Mwekezaji wa Marekani David Sachs anasema akitoa maoni yake juu ya mazungumzo ya hivi karibuni ya simu kati ya marais wa Urusi na Marekani. Sachs alisema pande hizo zilifanikiwa kukubaliana juu ya usitishaji wa miundombinu ya nishati ambayo alielezea kama kudorora kwanza kwa miaka mitatu, kuandaa njia ya usitishaji kamili wa mapigano na amani ya kudumu. Yeye Trump pia alipata ushirikiano wa Urusi kuhusu Iran, Mashariki ya Kati, mafanikio ya ajabu, Sachs aliandika kwenye X. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya shambulio la makombora dhidi ya Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuacha raia 11 na majeraha. Meya wa wilaya ya mjini Ivan Pridoko anasema hapo awali meya huyo aliripoti majeruhi 9. Vilevile ndege isiyo na rubani ya Ukraine imeshambulia kundi la watu wa kujitolea wakiwasaidia wakazi wa mji wa mpakani wa mkoa wa Kursk wa Sudzha. Ndege hiyo isiyo na rubani ya kamikaze ilishambulia watu wa kujitolea waliokuwa wakienda kuwahamisha watu waliojeruhiwa. Mtu mmoja alipata majeraha mabaya mguuni, taarifa hiyo ilieleza. Vikosi vya Urusi vimesonga mbele na kuachilia zaidi ya kilomita za mraba 12 za eneo kwenye makutano ya mipaka ya kiutawala ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, mikoa ya Zaporizhzhia na Dnipropetrovsk. Mwenyekiti wa tume ya baraza la kiraia la Urusi juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na usaidizi wa Kongo, Vladimir Rogov anasema. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.